E bana, kama umezaliwa katika koo za kifalme, amini kwamba na wewe ni mfalme wa baadaye pia, kwa sababu haya mambo pia huwa yanaenda kwa kurithishana. So leo kwenye pitapita zetu pia imebidi tukuletee moja kati ya watu ambao wanatoka katika koo fulani vya kifalme. Unataka kumjua ni nani? Chillax. This is Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, Kidde the Best, behind the camera Mr HD himself anaitwa John Mwonga. Katika kuendeleza exclusives leo tumeamua kuletea moja kati ya zao fulani katika mziki wa Bongo Flava, lakini huyu pia anatoka katika ile lebo fulani kubwa sana Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, and of course ni Kings Music. Ladies and gentlemen, hapa tunaye moja kati ya waandishi na waimbaji wazuri sana kutoka Bongo Tanzania. Ladies and gentlemen, here we got Tommy Flavor.
Chef, inakuwaje?
Bwana mzuka.
Fresh kabisa.
Mwanangu Tommy, umeng'aa sana mzee, ndo matunda ya umukwano au vipi mzee?
Naweza kusema ndio kwa sababu, lakini kwa upande mwingine naweza kusema ni taratibu za uongozi kuhakikisha msanii wake ana muonekano mzuri muda wote. Kwa hiyo naweza nikasema pongezi kwa uongozi.
Okay.
Yeah.
Au ndo watu wanadhani kwamba ni matunda ya shemeji bana, anajali.
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Mimi huwa nafanya vitu vyangu mwenyewe na yeye pia sometimes anafanya vitu vyake mwenyewe. Kwa hiyo napoonekana naweza kusupport kama mwanaume na support, na yeye anapoweza kusupport kama mwanamke na support. Yeah.
Okay. Sawa bana, huko tutafika. Jamaa unaonekana mpole sana na kila mtu anavyokuwa kutazama anamuona Tommy mpole sana. Hivi natapenda kufahamu muonekano unaweza kutafsiri tabia ya mtu?
Of course, yani naweza nikawa mpole lakini si mpole katika nyanja fulani. Labda katika mziki si mpole. Katika story na marafiki wengine, labda marafiki zangu ambao nimewazoea si mpole. Kwa mzazi wangu labda si mpole. Kwa hiyo ananifahamu, of course sometimes niko hivi, sometimes ninavyokuwa serious kwenye vitu serious naongea serious, lakini kama kuna vitu vya ucheshi basi nacheka, au kama vya utani basi natania, tunacheka, tunaenjoy. Kwa hiyo ni mtu wa hivyo, sijawa ni mtu mcheshi sana mwongeaji au mpole sana kupitiliza, niko hapo kati.
Okay.
Yeah.
So ni sehemu gani ambayo Tommy anaweza akamuona tu, yani mtu anaweza kamuona Tommy mwingine akabadilika, so mtu inabidi ajiangalie hapo.
Endapo mtu labda akienda tofauti na mimi, unajua kuna yale mazingira ambayo kibinadamu mtu, mimi sinaga tatizo na mtu anaponikosea, lakini nataka ajue wapi amekosea, kwamba hichi kitu bwana nimemkwaza, naona na ameomba radhi bwana, mimi hata kama kikubwa, lakini amekiri kweli kutoka moyoni kwamba alikosea, basi kwa sababu mimi napoamini hakuna mtu ambaye anajua kipi ni sahihi kipi si sahihi. Kuna muda mtu unafanya jambo sio sahihi na unahisi ni sahihi. Kwa hiyo kila mtu ana zile vision zake. So mtu anapokuwa ananikosea alafu hataki kuonesha kama amekosea wala hajali kama amekosea, hapo sasa ndo nakuwa naweza nikawa different kidogo.
Okay.
Yeah.
E bana, watu wapole wanatajwa kuwa waaminifu sana kwenye mahusiano. At the same time ni watu hatari sana, inatumikaga tu hilo neno. According to experience, unaweza kulizungumziaje?
Of course iko hivyo kwamba mtu mpole hakunaga mtu mpole, ni mtu tu lifestyle yake anaamua tu yeye so mpenzi wa kitu fulani. Kwa sababu kuna watu wanaweza kawa wajanja sana, lakini kwenye vitu vingine wanaweza kawa si wajanja, yani wajinga tu kwenye vitu vingine, labda hajui chochote yani, umeona, lakini au akawa ni mshamba, lakini kwenye masuala mengine akawa yuko vizuri zaidi. Ule mkimya unamuona mkimya, anaweza akawa mkimya kwenye kitu fulani, lakini vitu vingine akawa mchangamfu. Yeah, so au akawa yuko aggressive, labda anatumia nguvu au anatumia juhudi zaidi kwenye vitu vingine. Kwa hiyo hicho ndo nachoweza kusema. So mtu akiwa mpole akikukosea au I mean ukimkosea, of course anaweza akafanya kitu kibaya zaidi ya yule mtu ambaye anaongea kwamba nitafanya hichi, nitafanya hichi. Unajua? Yeah. So mimi kwenye experience yangu ya maisha naona iko hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwani mara ya mwisho kumpiga mpenzi wako kofi ilikuwa lini na alikukosea kitu gani?
Sijawahi kupiga. Sijawahi kupiga mwanamke. Kwa nini nimpige?
Wanakera au?
Hapana, hata kama nakera, kwa sababu mahusiano ni makubaliano tu. Kwamba mmekutana, makubaliano kwamba mmekubaliana sisi tutakuwa wote, wewe hutafanya hiki na mimi sitofanya hiki.
Tutaishi hivi. Ndio maana mahusiano. Kwa hiyo inapotokea mtu anaenda tofauti na mahusiano kwa sababu mlikubaliana tu kwa mazungumzo, kwa hisia, basi inabidi uache hivyo hivyo. Kwa mazungumzo, either mzungumze bwana, si tuna separate, au hata kwa hisia kwamba bwana, hata kama itauma itafanya nini, lakini ndo inabidi hivyo itokee. Lakini ukitumia nguvu mpige, inakuwa hai make sense, kwa sababu what if naye angekuwa anakupiga, ana uwezo, yani amepewa hizo nguvu za kukupiga, ungekuwa unapigwa nawe ungejisikiaje? Au angekuwa ni dada yako au angekuwa ni mama yako, unajua ingekuwa si haileti picha nzuri.
Sasa.
Yeah.
Siku hizi watu wanaamini kwamba kwenye mahusiano bana kuna kusaidiana, Tommy, right? Sawa sawa. Hivi pesa ya mwisho kubwa kabisa kukupa mpenzi wako ilikuwa shilingi ngapi?
Yani pesa kubwa zaidi au pesa ya mwisho yeye kunipa?
Pesa kubwa yani ambayo nakumbuka ndio haikupewa kiasi hiki na mpenzi wangu.
Siwezi kukisema kwa sababu amesha support vitu vingi na mimi nimesupport vitu vingi kwa upande wake. Tumesapotiana katika vitu vingi. Kwa hiyo sitaki kuisema itakaa kama alicho. Unajua mtu kutoa ni moyo. Hata mimi mwenyewe nikitoa kwake ni moyo. Nisingependa siku moja ananiambia bwana Tommy alinipa shilingi kadhaa, alinipa shilingi kadhaa. Inakuwa haileti picha nzuri, inakuwa kama mnahesabiana. So nisingependa kukizungumza, lakini amesha kusupport.
Sawa sawa.
Yeah.
Umewahi kunyanyasika kimahusiano ni kwa sababu ya kipato, fedha, labda siku za nyuma katika mahusiano yako yaliyowahi kupita?
Of course. Of course nishawahi na ilishatokea kwenye mahusiano kadhaa, kwa sababu mtu anakuwa labda na wewe anaamini kabisa, Tommy bwana ana talent na nini, ana uwezo, anapendwa labda na nidhamu na nini, lakini anaona una plans, una everything, lakini mwisho wa siku akija anaona Tommy ndo kwanza bado anapambana, hivi na hivi, labda kuna maisha ambayo anataka muda huo. So yeah, vitu kama hivyo vinatokea, lakini haikunikatisha tamaa kwa sababu nilikuwa najua safari yangu kwamba ipo siku mimi najua nitakuwa mtu fulani. Kwa hiyo ile nia ndio ilikuwa inaniongoza kunipa hope kwamba ipo siku nitafanikiwa na nitakuwa tu na mwanamke mzuri, kwa sababu as long as naishi katika hizi ndoto basi haina shida.
Sawa sawa. And right now una mtoto mzuri of course.
Yeah.
Anaonekana Tommy ana enjoy sana mahusiano yake, sawa, ndio maana hata tungo zake zinakaa za ku have fun, kusifia sana penzi lake. Mimi na wish sana nimsikie Tommy analilia mapenzi. Aidha ngoma ipo ama nisikie hata ile akapela tu kwamba Tommy analilia mapenzi.
Ngoma zipo, nilishafanya before. Nakumbuka kitambo kidogo kama miaka 4 hivi imepita. Kuna wimbo nishawahi kutoa hivyo wa kulia mapenzi. Kwa hiyo zipo nyimbo ambazo za kulia mapenzi na huwaga naandika sana. Kwa hiyo watu wategemee tu project za hivyo zinakuja, na tuko hapa sio kwa ajili ya kuongelea upande mmoja katika kuelimisha. Kuna nyimbo tu zaidi ya mapenzi zipo. Kwa hiyo watu wakae katika hali ya kuburudika pia kuelimika, yeah, kutokana na muziki wangu.
Hatuwezi kuonja hata akapela ya Tommy anayelilia mahusiano.
Nitakuwa nimetoa exclusive, wacha watu wasubirie waione. Yeah.
Haya bana, ngoma zako wakati zinakuwa zinatoka bana, zitakuwa zinaonekana kama ngoma fulani za kawaida, then baadaye zinakuwa gumzo ile kinoma noma kitaani na zinafanya vizuri pia. Unadhani nini ambacho unakizingatia katika tungo zako, na ili msanii pia atoe ngoma inayoishi kama za kwako ambazo zinakuja polepole alafu baadaye inakuja kuwa habari ya tao? So kipi ambacho unakizingatia na ni kipi ambacho msanii anaweza kukifanya ili atoe ngoma zinazoishi?
Cha kwanza inabidi utafute wimbo mzuri. Kabla ya kupata wimbo mzuri, lakini pia inabidi ufahamu kutofautisha wimbo wako mzuri na nyimbo zingine. Kutofautisha katika hali ipi? So hakuna kitu kipya katika mziki. Vitu vyote watu wanafanya ni marudio. Lakini unaongezea nini? Yaani mziki uko pale, always uko pale. Unaongezea nini cha tofauti mtu ajue kabisa huyu ni Alikiba, huyu ni Tommy Flavor. Tommy Flavor haikufanana na, hata kama itakuwa imefanana na msanii mwingine nje, lakini watu wajue kabisa huyu amefanya ubunifu wake zaidi ndani. Kwa hiyo katika hali ya kuiangalia katika industry inavyotaka nini ambacho watu wanachohitaji, huwa mimi nazingatia sana utofauti. Kazi zangu ninavyoandika melody, nitahakikisha huyu ni Tommy, watu wanamfahamu, na nafikisha ule mziki wangu kwa mashabiki, na mashabiki kweli wanaona kabisa huu ni Tommy Flavor. Kwa tofauti nianze kufanya mziki ambao labda msanii mwingine anafanya au labda mziki ambao uko kwenye trend. Unaweza kufanya mziki ambao uko kwenye trend, lakini jaribu basi kugundua wewe. Usifanye kitu kingine ambacho labda Brother Ali amefanya mziki za beat za aina hii na mimi niende kufanya beat za aina hiyo. Yeye aligundua hapo, na mimi je nigundue kitu gani kingine cha upande mwingine? Ndio maana unakuta hata wenzetu labda mziki anaofanya, hata Nigeria wenzetu mziki anaofanya Wizkid si anaofanya Bana. Anafanya Bana si anafanya Davido, anafanya Davido sana anafanya Simi, Simi Adekunle, yani wote kila mtu ana mziki wake. Kwa hiyo ile inasaidia mziki wako kufika mbali zaidi. Na ndio maana wengi wamekaa wanaonekana wanaojitahidi kuwa tofauti ndio wanaweza kufika mbali zaidi. Lakini tunaona wasanii wengi tunashindwa kazi yetu kufika nje kwa sababu ya hiyo. Tunafanya kama kimtu mwingine anachofanya, tutaki kuumiza kichwa kutengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na ningependa kutoa ushauri pia kwa wasanii wenzangu wengine, tuwe tunajaribu kuzingatia hicho kitu, kitatufikisha sana mbali. Leo hii akisikia kazi mtu mwingine aone kabisa huyu ni mtu fulani, ikupe identity yako katika market. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naweza kuzungumzia katika sekta hiyo. Yeah.
E bana, gap kati ya Umukwano na The One limekuwa kidogo kama gap fulani kubwa sana. Nadhani huu ni muda uliojipangia ama ni management ndio inapanga kwamba Tommy atatoa ngoma kila baada ya muda fulani?
Of course, kwa sababu kutoa kazi juu ya kazi inamaanisha kwamba unaaminisha mashabiki zako kwamba uko serious kiasi gani na wao na jinsi gani unawathamini na unataka kuwapa burudani. Lakini kwa upande mwingine pia ni lazima ujipime kwa mashabiki, jinsi gani unakubalika, kazi zako zimefika katika ukubwa gani. Kwa hiyo management yangu ilitaka kupima kwamba huyu msanii tukimuingiza kwenye market atakuwa na ukubwa gani, si kwa, before hata tujatoa EP, before hatujafanya nini, tuangalie kwanza strategy yake ikoje. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki na media zote zimeweza kusupport kazi yangu, imeenda na imefanya vizuri, na watarajie mengi kutoka kwangu na kutoka katika lebo ya Kings Music. Yeah.
EP lini mzee?
EP ipo mwishoni kabisa. Nafikiri very soon management yangu itasema tarehe gani ya kutoa EP. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, kazi zinakuja.
Okay.
Yeah.
Last time ulithibitisha kuweza kusikitishwa sana na taarifa za kuondoka kwa wanafamilia waliokuwa wasanii wa Kings Music, Chidi pamoja na Kili. And right now pia tunaona wamepata familia mpya, of course Konde Music Worldwide. Of course ulizipokeaje taarifa hizo na ningependa kufahamu neno moja kutoka kwako pia.
Mimi nimezipokea kwa furaha kwa sababu mimi sina kinyongo na wao, na wao wapo katika hali ya kutafuta kama tulivyosema. Sisi kama lebo ya Kings Music hatuna tatizo na tunawatakia kila la heri katika mafanikio yao, kwa sababu yote ni mipango ya Mungu. Yaweza kuwa wakafanikiwa upande huko mwingine. Kwa hiyo si tunachoendelea ni tunapambana, tuendelee kupambana na Kings Music itaendelea kubaki kuwa Kings Music.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu ni washikaji na kila kitu pia, unaamini kwamba ni mikono salama waliopo kwa sasa?
Kwa hilo siwezi kulizungumzia kwa sababu wao ndo wanajua. Mimi sijui, wao ndo wanajua, wao ndo wako huko, wanajua uongozi wao, wanajua taratibu na kila kitu na wanajua mkataba wao. Kwa hiyo mimi siwezi nikawazungumzia kwamba wako sehemu salama au si salama, lakini as long as tunaona kuna mafanikio basi watafanikiwa. Yeah.
E bana, mitaani bana, unaona kiki imekuwa ndefu sana Tommy. Yani walitegemea labda The One ikitoka hiki kitaisha. Wanaona life goes on, vacations za hapa na pale, battle inaendelea pia. Official Lin ndo shemeji yetu bana ambaye anafahamika na watu wanamuona pia. So watu wanajiuliza hii kiki inaisha lini? Au kuna EP labda mnaandaa au kuna ngoma labda ya collab ya kushirikiana?
Of course zipo project ambazo tutafanya pamoja, lakini kwa sasa hivi nipo katika maandalizi ya mwisho. Si libata, lakini nikitoka nimetoka labda kikazi na nipo katika process za mwisho kabisa za kumaliza EP yangu. Kwa sasa hivi nimefocus huko, nachukua muda wangu mwingi. Kama hapa nimekuja kwa baadhi ya madirector, nimekuja kukutana nao, umeona, kwa ajili ya project zingine. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza kusema nipo katika hali ya kujitengeneza. So ukimya wangu utakuja ku make sense labda baada ya EP kutoka, na watu nafikiri watapata ile Na ile faraja kwamba okay, Tommy alikuwa kimya, lakini alikuwa kimya kwa ajili ya kutuandalia EP bora au EP nzuri, naweza kusema ya.
Sasa, lakini nilifocus sana kwenye swala ambalo linaongelewa mitaani pia, swala la kiki kati yako wewe na Official Lin, by the way. Umeona, ndio maana nasema mbona kama mambo yanaonekana yanaenda na yanadumu pia, kila kitu kinaenda poa na mnaonekana mko serious pia, jambo ambalo watu wanalishangaa pia.
Mimi nachoweza kusema ni kwamba mimi napenda kusema ule tu ukweli. Siwezi kumlazimisha kila mtu aseme kwamba bwana huyu ni chiki wako au sio chiki wako. Anaweza kuamini, anaweza kuamini, asiyeweza kuamini basi, lakini ukweli naujua mwenyewe binafsi na ni mtu ambaye niko naye. So sioni kama kuna tatizo mtu yake. Kama haoni hivyo vitu vyote, uthibitisho wote anasema yeye sio, basi.
Tubaki hapo hapo. Nadhani kwa nini watu wanahisi kwamba Tommy kuwa na Lin ni kiki tu? Kipi ambacho kinasababisha ambacho naamini yes, hii inaweza ikawa sababu watu waamini hivyo?
Kwa sababu anaamini kwanza labda lebo yetu, labda mimi ni msanii ambaye nimekuja, labda ni mpole, siwezi kusema, siwezi kumhandle mwanamke kama Irene, kwamba yeye ni mtoto labda mtoto ambaye yuko tashtiti kidogo, si unajua? Kwa watu wanaweza kanajua, bwana huyu jamaa mpole sana, hawezi kumhandle, anaigiza tu, unajua. Lakini ukweli mwisho wa siku hii ni sanaa, lakini kuna maisha ya ukweli ya mtu. So mimi ninavyomfahamu, watu wanamfahamu Official Lin, lakini mimi namjua kama Irene. Namjua different. Kwa hiyo naweza kusema kama kitatokea chochote basi itakuwa ni maisha yetu ya mimi na Irene ndo ametutenganisha, lakini sio maisha ya watu ambao wanazungumzia nje kwamba labda ni kiki yao imeisha sasa hivi wametengana au nini. No, sio kitu kama hicho. Kwa hiyo nachoweza kusema hii sio kiki na hatufanyi kiki, na mimi sijawahi kufanya kiki na nisingependa. Naomba kila siku Mwenyezi Mungu aniepushe na hicho kitu. Maisha yangu yako real, nimependa kushare na mashabiki kile ambacho nachokipenda, na ndio maana watu wameweza kumuona, lakini ningeweza vile vile nisingefanya, lakini nimefanya kwa sababu nimejaribu kushare na watu ambao wanaonipenda kwamba hichi ndio kitu ambacho nakipenda au ni mtu ambaye niko naye. So nisingependa tu labda ichukuliwe different kwamba ni kiki au something, yeah.
Ukijumlisha miezi ambayo watu kwa hawatambui na miezi ambayo tayari watu ukaliweka wazi ukaexpose mahusiano yenu, ukijumlisha kwa ujumla mna muda gani mpaka sasa hivi?
Tuna kama miezi 7 hivi naweza kusema.
7. Okay. Bana, hongereni sana.
Asante sana.
Bana, kutokana na image ambayo imejengeka vichwani mwa watu, ukitaja tu jina Official Lin, moja kwa moja kichwani mtu anahisi ama anawaza neno fulani. Samahani kwa kusema hili, lakini inabidi niliseme ambalo wanakuwa wanaliwaza, mdangaji. Naamini pia ushakutana nalo hilo pia. Huo unalichukuliaje?
Si, kama nilivyosema mimi waga sipendi kuchukua negative, labda negative situations au labda negative comments au negative energy kutoka kwa mtu, kumwongelea mtu fulani ambaye hamjui, hajui anaishi wapi, hajui kazaliwa wapi, hajui kula yake, hajui kulala yake, afu unamzungumzia, inakuwa hai make sense. Kwa hiyo kwa mimi kuanza kufuatilia kitu kama hicho inakuwa napoteza muda. So kwa upande wangu mimi namjua, si mdangaji, ni mwanamke ambaye anajitafutia, labda alishai kudate kwa watu ambao wenye kipato zaidi, inatokea. Kwa hiyo sijawahi kumfikiria katika hiyo hali kwamba kwa sababu alishakuwa na maisha haya ya kuwa na watu wa design hii, au kuwa na watu wa design hii, basi yuko hivi. Hapana, kwa sababu yeye anachonionyesha sasa hivi, yeye alivyo ndo mimi nachokichukua au ndo nachoki appreciate. So yeah.
Okay. Hapo hapo ningependa kufahamu ni upekee gani ambao anao Lin ambao wengine hawaujui na unajivunia pia.
Anajitahidi kuwa mwanamke nayemtaka, kwa sababu kama mnaweza kuona hata sasa hivi Irene ameweza, Official Lin ameweza kuchange vitu vingi sana, ameweza kuwa smart. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni jinsi gani anakuwa katika kujiweka yeye kama msanii na kujikuza yeye mwenyewe. Na sasa hivi Yani inaonyesha kwamba tuko tuna team nzuri, mimi na yeye kuwa pamoja na kujaribu kuweka kazi, kujiweka sawa katika kazi zetu, sawa katika mitandao, sawa katika kila kitu. Hiyo ni faida kubwa ya mimi kuwa na yeye. Kwa hiyo kwa upande wake naweza kusema anajitahidi kuwa yule mwanamke ambaye namtaka. Hicho ndio kitu ambacho wanawake wengi sana inakuwaga mtihani. Kuwa mwanamke yule ambaye uko tayari kwa ajili ya maisha haya ya kuwa labda na mwanaume. Wengi ambao sometimes wanajisahau, wanakuwa na wanajihisi kwamba bado tupo na maisha yetu binafsi. And then hicho ndio kinakuwa kinasumbua sana katika mahusiano. Lakini mkiwa mnaelewana wote, na yeye nafikiri mimi ni mwanaume ambaye anamhitaji na ndio maana tumeweza kubond.
Future plan.
Zipo, siwezi kuzisema hapa, lakini zipo ya. Watu wataona, Mwenyezi Mungu akijalia inshallah wataona. Yeah.
E bana, Mediocre moja kati ya ngoma kali sana ambazo CEO mwenyewe bana kaitoa na inafanya vizuri sasa hivi. Hivi ni mstari gani ambao unaupenda sana kwenye Mediocre ya Alikiba?
Kwa nini unaniuliza swali kama hilo ndugu yangu?
Unaiposti sana bro, wakaisikiliza wakaisikiliza, hopefully pia unaisikiliza na naamini kuna mstari ambao unaupenda.
Ngoja nikupe mistari. Okay. Ushamba mwiko kwa mtoto Kariakoo, sichezi na dada zangu, nacheza na dada nacheza na dadako. Mix, okay. Hey, mule ukaandika sana. Kaandika sana, unajua umeniambia hivyo? Ni kama ulishaanza kunisani anze kuitafuta mistari. Mstari gani, mstari gani, mstari gani?
Nimekusaulisha mistari.
No, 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 no. Sina maana kwamba siwezi kuimba, no. Ni wimbo wangu bora kwa sasa hivi, all the time nausikiliza sehemu nyingi sana. Unapewa airtime sana na nafurahia mashabiki wa Kings Music wana support kazi zetu kwa kiwango kikubwa sana. Na nachoweza kuzungumza kingine ni kwamba kwa nini kwanza umeniuliza hilo swali? Unajua kwa nini sijaimba? Kwanza vitu viwili. Kwanza najua swali ambalo naofuata unataka kuniuliza. Na mimi sitaki hayo maswali.
Tommy, mimi sijauliza lakini.
Najua unataka niulize nianze kuizungumzia hivi na hivi na hivi. Bwana, inaeleweka. Mfalme ni huyu mmoja. Ndo maana ya wimbo, au sio? Yeah, kwa hiyo hiyo ni sehemu moja katika sanaa, kujua position yako na kujua kitu ambacho unachofanya na uwezo wako pia katika jamii. Kwa hiyo nachoweza kusema my brother Alikiba is trying kuwaonesha mashabiki zake how powerful he is, na nafikiri watu tumeona.
Tommy bana, sema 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 mmetisha sana mzee. So ulishiriki mstari wote pale?
Hapana, hapana. Na ndio maana umeona mistari naitafuta, lakini mimi si, hiyo si kama nasema hivyo, ni mimi hiyo ndo tamaduni zangu. Mimi hata kuna nyimbo zangu ukiniuliza hapa lazima nianze kutafuta mistari.
Haiwezekani.
Wallahi nakwambia. Ndo nilivyo, yani huwaga ni mvivu sana kwa sababu kichwa changu kipo, yani nimejitengenezea kuandaa sana. Yani kutoa sana maneno kuliko kuhifadhi. Kwa hiyo nikishakitoa kitu kishaenda kishaenda, mimi naangalia kingine.
Sawa sawa, lakini pale kuna mshamba Kariakoo, sichezi na dadangu nacheza na dadako, inazunguka kichwani.
Hii kwa sababu iko ni catchable, yani iko ina
Kutokana na vile vina vinavyokuwa.
yani mnajua katika flow mtu anapotembea kuna vile vitu ambazo sema part ambazo mtu akiimba zinakukamata haraka. Unaelewa ya.
Yeah.
So
So watu wanatafsiri kama vile King bana ameamua kutupa madongo na nini. Wewe ni mtu wake wa karibu, umeona eh? Jaribu mkuliweka sawa pia. Kwa hiyo mbona kaa naye karibu na nini? Wewe unaona hali ya brother. Ni kweli kaamua kujibu sasa watu wanavyosema mitandaoni na vitu kama hizo, tuliweke sawa leo kupitia Mwendokasi TV.
hapana, hajamwambia mtu yoyote. Ile ni katika hali ya kazi kwamba kila mtu ana utawala wake. Yeye kwenye utawala wake kama kutoa nyimbo yake kwa ajili ya mashabiki zake wa enjoy, haoneshe how he's powerful. It's like that. Hiyo ni kawaida, kina Tupac kina nani walikuwa wanaonesha mwambao. So
So unaweza ukaidefine kama diss track.
Kama no, sio ya kudisi.
Kama ka diss track fulani hivi.
Hata ile ni nyimbo ambayo mtu yoyote, hata kama mimi, kuna watu ambao wapo wananifanyia vitu vibaya, wewe pia kuna watu ambao wanakufanyia vitu vibaya. Kwa hiyo inamhusu kila mtu. Hata mimi naweza kuielezea kwamba nawadisi au labda nawaimba watu ambao wananifanyia vibaya. Kwa hiyo kwa upande wake kawaimbia watu ambao wanamfanyia vibaya. So ni kwa ajili ya kila mtu. Tunatoa nyimbo kwa ajili ya mashabiki zetu. Yeah, that's it.
Tommy naye kuna watu wanakufanyia vibaya.
Hakuna mtu ambaye hafanyiwi vibaya na mtu. Wapo watu ambao watakuwa wanakuchukia tu automatically. Yeah. Wengine wanaweza kawa karibu yako, wengine wanaweza kawa wa mbali. Yeah, iko hivyo yani kwenye maisha.
Sasa mimi nakupa nafasi ya kuweka mistari mitatu tu ambayo kama ingefit pale alafu iende kwa watu ambao wanakufanyia vibaya.
Ile swali lako sijalielewa, limepinduka kidogo.
Mediocre bana, mediocre watatu ambao wanakufanyia vibaya.
Ngoja. Unajua kuna kitu kimoja. Mimi nilivyo sipendi kuzungumzia labda negative kuhusu sana, labda kuhusu mtu au kuhusu nini. Ieleweke kitu kimoja, Brother Alikiba hajajaribu kuwa negative kuhusu mtu yote. Kajaribu kusema ukweli. Unaelewa? Kuna tofauti ya kuwa negative kuhusu mtu na kusema ukweli kuhusu wewe unachokiona. Kwa hiyo yeye amesema ukweli kwenye ambacho anachokiona kuhusu watu wengine ambao labda hawakubali au labda hawajapenda yeye anavyopigana katika mziki wake. That's it. Kwa hiyo isichukuliwe negative, labda bwana amechukulia negative labda kadisi nini, no, sio nyimbo ya kudisi. Kwa sababu si atoagi hizo, angekuwa ni mtu wa hiyo style angetoa nyimbo za kudisi, kudisi, za kudisi, za kudisi. No, lakini ametoa ni sehemu tu, ni moja wapo ya sehemu ya entertainment kufanya kitu kama hicho. Yeah.
Yeah, kama ulivyosema si kawaida yake. That means huu ni wakati sahihi, yani yamezidi. Yamezidi, ilitakiwa atoe kipindi hiki.
Hapana, hiyo inakujaga ni ideas. Ni ideas tu zinakujaga kwamba sasa hivi nataka nifanye kitu kama hichi sometimes. Ni katika hali ya kujikuza, unajua? Yeah, lazima kwenye sanaa hata kina, kwa nini Burna Boy ameita African Giant albamu yake? Anaonyesha jinsi gani iko powerful mkubwa, lakini haimaanishi kwamba labda kuna wasanii wengine ambao wanafanya vizuri na nini, lakini lazima yeye ajionyeshe ukubwa wake uko wapi, utawala wake uko wapi kwa watu wake. Kama yeye ana ukubwa, basi kama mtu ukimhofia katika ukubwa wake ile anaoonyesha, basi wewe uko weak. Wewe sasa ndo utakuwa na matatizo. Kama ukihofia pale anapojionyesha ukubwa, wewe ndo utakuwa na lakini kama ule ukubwa wake haukugusi, basi sio, haikuwezi kukushtua chochote. Yeah, kwa hiyo mimi ndo hicho nachoweza kusema. So yeye ametoa hiyo project, kama kuna mtu labda atakuwa ameifia, basi huyo ndo hata yoyote, hata kama ni shabiki ambaye hamuoni katika, anamuona katika image negative. Yeah, hiyo ndo labda ndo message kwa wale wote ambao wako negative kuhusu yeye. Yeah.
So tukimtoa Tommy na Alikiba, wasanii gani wengine watatu wakubwa ambao wanabakia?
Sijakuelewa kidogo.
Yaani tukimtoa Tommy Flavor na Alikiba, naomba nitajie wasanii wengine watatu wakubwa Tanzania ambao nawakubali kwamba yes, hawa ni wakubwa na wanawakilisha pia taifa.
Wakubwa wapo, Vanessa,
Kashaacha muziki, kapumzika.
nani kaacha muziki?
Vanessa kapumzika kidogo, tumwache dada enjoy na Shem Rotimi.
Yupo, wapo wengi wasanii wakubwa. Wapo wengi wasanii wakubwa.
Yeah, watatu tu.
Joh Makini, Amini Weusi. Kuna nani? Kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna nani mwingine? Ommy Dimpoz,
Yeah.
my brother. Kuna nani mwingine? Wapo wengi, yani mpaka nianze kufikiria, lakini wapo wengi. Kichwa changu kidogo kime distract, lakini wapo wengi. Yeah, wapo wengi wengi.
Bana, leo bana Rayvanny kamtaja Diamond. Unajua hii ligi yenu bana, umesema kwamba King ni mmoja tu, umeona eh? Lakini pia Rayvanny naye amemtaja leo Diamond, naye anamsifia hivi na hivi. Sielewi hivi utanikuvute natoka wapi, sawa eh? Rayvanny anadai kwamba, anasema kwamba design kama Diamond ndio baba wa muziki wa Bongo Flava kwa sasa.
Mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu Mi hainistui kama nilivyokuambia. Yaani nakubali kwa upande wao wanasema hivyo, na si kwa upande wetu atasema hivyo, na kwa mtu mwingine upande wake atasema hivyo. Kwa hiyo ni imagination, wewe unaonaje?
Mimi niko katikati ndio maana nauliza.
Basi kama uko katikati is fine. Mimi
Kwa Rayvanny abaki na babake au ubaki na mfalme wako?
na kila mtu yuko hivyo, huwezi kumpangia mtu nini anapenda nani anataka. Na wewe jamani kakuuliza uko wapi? Na kule cameraman atatuambia yuko wapi.
Timu mziki mzuri sisi.
Yeah. Timu mziki mzuri ndo kinachomata mwisho wa siku competition ni mziki mzuri.
Mziki mzuri.
Mziki mzuri. Kwa hiyo kama mtu anasema ni kitu fulani, ni shabiki wa msanii fulani, hiyo ipo.
Oh, shit.
Hata mikoani kuna sehemu zingine unaweza kukutana na wao na watu na msanii wao, lakini siku hatumjui.
Yeah.
Lakini huambii kitu yani na msanii wao. Umeona? Kwa hiyo hiyo ipo. So ni mapenzi tu yani, ni mapenzi, kila mtu ana mapenzi yake na I have to respect that. Kwa hiyo naheshimu Rayvanny alichokisema na sisi tunaheshimu tunachokisema. Yeah, na tunamaanisha. Kwa hiyo kila mtu anaweza kusemea kwa upande wake.
Juzi kati watu waliuliza kwamba ni msanii gani ambaye wangetamani Zuchu afanye naye kazi. Ulikuwepo kwenye list pia, walikumention pale watu, na sijui kama una ndoto hiyo ama una wazo hilo pia la kuja kufanya kazi na Zuchu kutoka WCB Wasafi.
Of course mimi niko sawa endapo management zikizungumza na kila kitu kikiwa tayari, nafikiri inawezekana. Hakuna, mimi sina, kwa nini sifanyi kazi na msanii yote ambaye anafanya vizuri, anajituma na ana malengo ya kufika mbali, tunafanya kazi.
Au sio?
Yeah.
Okay, haina noma bana. The One. Kama una chochote cha kuzungumzia kuhusiana na The One, ngoma kali nzuri sana pia, hatua zake tunaziona zinakuja vizuri pia. Kitu gani ambacho watu hawakijui kwenye ngoma yako hiyo ya The One ambayo tumeitoa? Of course ni brand new.
Kitu ambacho hawakifahamu ni kwamba producer alotengeneza hii ngoma, iCloud, ni producer mpya kabisa katika market, na hii ndio project yake ya kwanza, na nilifanya naye kutoka Arusha, alinitumia tu zile beat tap, afu nikawa sijaziona. Sasa siku nimekaa kafungua kuna message nikaona kuna beat. Sasa lakini zimetumwa muda. Nikaifungua ile beat kusikiza, nikasema mbona beat kali. Nikamcheki, kumcheki baada hapo ndo tukaanza kuwasiliana. Ika take time sana nikarekodi. Baada hapo wakasikiliza, waliposikiliza wakaikubali management na yeye pia akaikubali. Then tukaanza procedure za kufanya video and then ndo hivyo imetoka, na nashukuru Mwenyezi Mungu na washukuru sana mashabiki, media zote kwa support yao, na Mwenyezi Mungu awazidishie sana. Yeah.
Neno la mwisho kama unalo lolote, yani mimi sababu nimeshamaliza mpaka hapa.
Neno la mwisho, mashabiki zangu wawe tayari kwa ajili ya EP. Wanaweza kusubscribe my YouTube channel, wanaweza pia wakanifollow kwenye mitandao ya kijamii, natumia Tommy Flavor, kwenye Instagram, kwenye Facebook, pia Twitter, pia vile vile wanaweza wakanicheki kwenye platform mbalimbali, wakaweza kunifollow kwenye account kama za Audiomack huko kwenye iTunes. So yeah, I need more fans. Mashabiki zangu muweze kunisupport pia kwa upande huo. Kwa hiyo nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki. One love.
Okay, thanks for your time bro.
Asante sana.